Mwalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe utajuaje mtumishi fulani anamtumikia shetani si Mungu. Maana tusipokuwa makini na nabii wa uongo au watu wa uongo, ina maana tujajikuta kwamba tunamtumikia Mungu lakini hatumtumikii Mungu. Idadi ya watu sio kigezo. Kuna wengi, lazima tukumbuke Yesu alipokuwa akihubiri Injili, kuna mamilioni ya watu walimfuata na wengi walipokea uponyaji na wengi walifunguliwa. Lakini tunapokuja ni tunagunduaje kwamba huyu ni mchungaji anamtumikia Mungu na huyu hamtumikii Mungu wa kweli? Siri za mtumishi ambaye hamtumikii Mungu wa kweli ni hizi hapa. Kwanza, utaoneshwa ndotoni ya matendo machafu au ya hali isiyompendeza Mungu ikionekana. Kumbuka, shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Soma Yohana 10:10. Ukigundua kitu chochote ambacho mchungaji anakifanya kinachohusiana na kuchinja, aidha kuiba au kuharibu maisha yako, jua huyo ni mtumishi si wa Mungu, ni wa shetani. Lakini cha pili, utagundua mafundisho yake ni mafundisho ambayo hayawapeleke watu kwenda kwa Mungu, bali kwenda kwenye vitu vya kimwili. Ina maana huyo mtu anawapoteza na anawafundisha mafundisho ya Wanikolai au ya Balaam. Mwisho wa mwisho atapata maslahi yake, atajaza tumbo lake, na mwisho wa mwisho wale watu watakuja kuchoma moto jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tatu utakachogundua kama mtumishi ni wa uongo ni mtu ambaye anaachilia baraka kwa watu, lakini hawakemei watu waache maovu, bali yeye anaachilia baraka ili hata wale ambao ni wazinzi, wauaji, anahisi kama anawatetea, anawapa uhakika baadaye ya kuambia watubu dhambi zao, wamrejee Mungu, wabarikiwe vizuri. Kwa hiyo ni utapeli huo. Lakini kitu cha nne ni nini utagundua kwamba huyu si mtu wa kweli wa Mungu? Ni mtu ambaye sana sana anatembea kwa kiburi na kujisifia kwenye mambo yake ya kimwili, ya utajiri wa kimwili kuliko utajiri wa kiroho. Lakini cha tano ni mtumishi ambaye hatumii Roho Mtakatifu kwenye mafundisho yake. Hazungumzii masuala ya Roho Mtakatifu wala hana muda na Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndo anayeweza kufunua siri zote za mwanadamu. Roho Mtakatifu ndo anayefunua siri zote. Lakini kitu cha sita ni mtumishi ambaye hataki watu wazingatie ndoto wanazoziota kwenye maisha yao ili wajue namna ya kushinda adui. Muda mwingine anaficha hivyo ili watu wasijue wakaona madhaifu yake, ili wasije wakamkemea au wakastuka. Kwa hiyo anachokifanya ni kuambia ili na kuwaondolea yale, ili wasije wakiona, wasije wakaamini kama kuna kitu kinaendelea. Kumbuka, kile Mungu anachokionyesha ndotoni ndo taarifa namba moja ya kweli. Hata kama unaona mtu anataka kukuua, ina maana Mungu anamfunua adui. Kama unaona mtu anakuibia, maana Mungu anamfunua adui. Kama mtu yuko uchi madhabahuni, ina maana Mungu anamfunua yule mtumishi ambaye unamfata ukihisi ni mtumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi ana majoka madhabahuni, ina maana hapo Mungu anataka amfunue ili kusudi ujue. Sasa wengi kwa sababu ya kukosa maarifa tunaangamia. Lazima tufikie hatua turudi kwenye misingi. Kwa sababu ni watu tunaomtafuta Mungu, lazima tuwe tayari tusidanganyike. Maisha ya mwanadamu ambaye anafunga ufahamu, hayuko tayari kujifunza, hayuko tayari kumpokea Roho Mtakatifu, ina maana ni mtu ambaye ameamua kufa kwenye dhambi zake, kutapeliwa na kuumizwa. Maisha ya wanadamu lazima turudi kwenye misingi, turudi kwenye neno la Kristo, turudi tumpende Kristo ili tusije tukaangamia siku ya mwisho. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.